Amebadilika, sijabadilika, ila tunafanya vile Mungu anataka tufanye. Amen. Basi niombe mahali ulipo, ukiwa umekaa tu hivyo, inua mkono wako juu, mmoja wa kuume, mwingine kamata kwenye kifua chako. Kwa taratibu sana, omba Mungu aseme na wewe. Wakati nimepata neema hii ya mwaliko wa kuja huku, sikuwepo kanisani kwangu kwa muda kidogo, sikufikiria kuacha hivi karibuni, lakini Mungu aliweka msukumo nije huku. Kwa ninaamini kuna kitu Mungu anataka aseme na wewe. Kwa hiyo tamani Mungu aseme na wewe. Baba, niko mbele zako, mimi ni mtumishi wako tu, ni chombo chako tu. Naomba ukanisaidie, nijalie kuyanena yale tu ambayo unataka yasikike kwenye halaiki hii. Hisia zangu, mawazo yangu yakanyamaze kimya. Roho Mtakatifu ukaseme na watu wako leo, ukahudumie watu wako leo, ukaguse watu wako leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Mungu kwa sababu uko katikati yetu. Roho Mtakatifu yuko katikati yetu. Utaonekana na kudhihirika kwa jina la Yesu. Amen. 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 Okay, nimeona kuna wachache wana diary. Wale wenye diary, andika kichwa cha somo: ushirika binafsi na Kristo. Ushirika binafsi na Kristo. Ushirika binafsi na Kristo au mahusiano binafsi na Kristo. Ushirika binafsi na Kristo au mahusiano binafsi na Kristo. Ushirika binafsi na Kristo au mahusiano binafsi na Kristo. Kuna tofauti kati ya ushirika na kanisa fulani na ushirika na Kristo. Unaweza ukawa na ushirika na kanisa lakini hauna ushirika na Kristo. Nasema na mtu. Nasema na mtu. Nasema na mtu. Unaweza ukawa na ushirika na kanisa au ushirika na mchungaji au ushirika na uongozi, lakini hauna ushirika na Kristo. Amen. Na kazi kubwa ambayo ilifanya Kristo aje ni ili kurudisha ule ushirika uliopotea kati ya Adamu na Mungu. Kwa alikuja kurudisha. Wakati Mungu amemuumba mwanadamu, alikuwa na ushirika naye wa karibu. Kila wakati Biblia inasema wakati wa jua kupunga, ye Mungu alikuwa anashuka anasema na Adamu uso kwa uso, mdomo kwa mdomo. Amen. Wakitazamana hivi katika bustani ya Eden. Na ndio kusudi kubwa la Mungu kumuumba mwanadamu. Hakumuumba mwanadamu ili awe mbali kama alivyo sasa. Alimuumba mwanadamu ili awe karibu naye. Nasema na mtu. Nasema na mtu. Ndio maana Bible inaeleza tunaposoma kitabu cha Yakobo sura yake ya 4 mstari wake wa 7, maandiko yanasema basi mtiini Mungu, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Kwa nini anasema tumkaribie? Maanake kuna umbali fulani kati yetu na yeye. Amen. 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 Kuna umbali fulani kati yetu na yeye, na ndio maana Mungu akasema mkaribieni, maanake tujenge ukaribu na yeye. Nasema na mtu. Kwa kuna ushirika binafsi na Kristo au ushirika binafsi na Mungu au mahusiano binafsi na Mungu. Yesu kama ikitokea akaja muda huu, itajulikana mbichi na mbivu. Naongea na mtu. Itajulikana nani alikuwa na ushirika na Kristo na nani alikuwa hana ushirika na Kristo. Kwa macho tunaweza tukaona wote hapa akija tunaingia mbinguni kabisa kwa macho.
Tunaweza tukaona kama Kristo akija mahali hapa, sote tunaingia mbinguni. Kuna watu wananishangaa, nani ana safari ya kwenda mbinguni? Mwenye safari ya kwenda mbinguni? Hakuna, hakuna. Kumbe ni wenzangu, naongea na watu ambao ni wenyeji hapa duniani. Sizungumzi habari ya kufa sasa hivi. Unajua watu wanaogopa kufa. Sizungumzi habari ya kufa leo. Amen. Usiogope, sizungumzi habari ya kufa leo au kesho. Amen. Nazungumza habari ya kuondoka duniani na kwenda mahali ambapo Yesu ametuandalia. Sema amen. Au haujui kama Yesu ameandaa mahali? Unajua kabisa kwamba Yesu ameandaa mahali. Amen. Si alisema kitabu kile cha Yohana sura yake ya 14 akasema, mwaminini Mungu niaminini, mnamwamini Mungu niaminini na mimi. Anasema nyumbani mwa Bwana yako, nyumbani mwa Baba kuna makao mengi, na kama sivyo ningewaambia. Amen. Maanake kuna makao ambayo ameenda kutuandalia. Sema amen. Lakini makao hayo ni kwa wale ambao wamejenga ushirika na yeye peke yake, ushirika binafsi na yeye. Kuna ushirika binafsi na ushirika wa jumla. Amen. Hapa tuko kanisani, kuna ushirika wa jumla. Amen. Yaani sisi mahali hapa ni wana Yerusalemu mpya. Amen. Tuna umoja wetu, tuna ushirika wetu. Amen. Lakini baada ya hapo kuna kitu kinaitwa ushirika na Kristo. Ndio kitu ambacho tunazungumzia. Unaweza ukafanikiwa ukaandikwa kwenye vitabu hapo vya zaka au vitabu vya ushirika ukapewa na certificate, lakini Mungu hakutambui wewe. Amen. Kwa ninachozungumzia ni habari ya kuwa na ushirika na Kristo, ushirika na Mungu. Sema amen. Yaani Mungu mwenyewe akutambue hata nje ya Yerusalemu mpya, lakini Mungu akiangalia anakuona. Sema amen. Amen. Yaani anakuona, akiangalia anakuona, anajua huyu ni mtu wangu kweli. Sema amen. Huyu ni mtu wangu kweli, huyu ni mwanangu kweli. Hicho ndio kitu ambacho nakizungumzia siku ya leo. Na Mungu amesukuma niseme na wewe kitu hiki, pengine kuna jambo anataka kufundisha, kuna hatua fulani ya kiroho anataka akupeleke. Sema amen. Au kuna vitu anataka afanye kwako ambavyo vitu hivyo vitategemea kiwango chako cha ushirika na yeye. Sema amen. Tunajua kuna mambo ambayo Mungu hawezi kufanya mpaka ushirika wako na yeye uwe kwa kiwango fulani. Unaelewa hivyo? Unaposoma kitabu cha Hesabu sura yake ya 12 kuanzia mstari wa 6. Unisamehe, naweza nisifungue Biblia ukasema huyu mbona afungui Biblia? Ukifungua wewe huko inatosha. Sema amen. Ukifungua wewe huko inatosha. Amen. Mimi kazi yangu ni kuhubiri. Nimeokoka muda mrefu tangu mwaka 2001 tarehe 31 mwezi wa kwanza siku ya Alhamisi saa 4 usiku. Amen. Kwa mpaka leo nina miaka mingapi? 20, si ndio? Nina miaka 20 na siku chache. Amen. Leo ndio nimetimiza miaka 20 kamili. Kwa hiyo ni birthday yangu ya kiroho. Niimbieni sasa hivi birthday to you. Amen. Amen. Tofauti ni siku tu, ile ilikuwa siku ya Alhamisi, leo ni Jumapili. Aise, kumbe leo aise, nyie mna baraka ya ajabu kabisa. Yaani siku yangu ya kuzaliwa kiroho niko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, unaposoma hayo maandiko, Biblia inasema akiwepo nabii katikati yenu, mimi nitanena naye kwa ndoto, nitajifunua kwa ndoto. Amen. Na katika maono nitajifunua, lakini si kwa mtumishi wangu Musa. Yeye nitanena mdomo kwa mdomo, uso kwa uso, kwa maana yeye ni mwaminifu katika Israeli yote. Amen. Maana kiwango cha Mungu kujidhihirisha kwa mtu haiangalii aina ya kanisa, lakini mara nyingi anaangalia aina ya mahusiano binafsi. Naongea na mtu. Ndio maana leo tunaweza tukakusanyika mahali hapa tukaomba, wachache wakapona, wachache wasipone, wachache wakabarikiwa na wengine wasibarikiwe. Kitu gani kinafanya hawa wabarikiwe na hawa wasibarikiwe? Kinakuja kitu kinaitwa mahusiano yao binafsi. Naongea na mtu. Tunaweza ukaona hata wakati wa kuabudu, wengine tunaabudu, wengine wanatoa macho ndio kwanza wanakuangalia vizuri, wanaangalia jinsi unavyoimba, unavyofanya.
Saa ya sifa, mwingine anajua kabisa sasa hivi tunamsifu Mungu, lakini mwingine atakaa kazi yake anaangalia watu wanavyocheza, wakigeuka hivyo, wakicheza kiduku, yeye hajui kama saa hiyo anatakiwa apeleke sifa zake kwa Bwana. Amen. Yaani hao wanaocheza wanacheza kwa ajili ya Kristo na kwa ajili yao wao kama wao, lakini kuna kitu ambacho Mungu anataka akione kwako. Sema amen. Ukielewa hivyo kwamba niko mahali kwa ajili ya Kristo, ninafanya kwa ajili ya Kristo, kila sana wakati itakapotakiwa kufanya jambo fulani kanisani, utafanya kwa moyo wako wote, maana hufanyi kwa ajili ya mwanadamu, lakini unafanya kwa ajili ya Kristo ambaye yeye ana mahusiano na wewe. Nasema na mtu mchana leo, nasema na mtu mchana leo. Kwa Mungu akawaambia akina Miriam ya kwamba akiwepo nabii katikati ya mimi Bwana nitajifunua, na kwa ndoto nitajifunua, lakini si kwa mtumishi. Maanake anaweka tofauti. Sema anaweka tofauti. Kinachofanya utofauti yako mambo ambayo yanafanya watu wawe tofauti. Yaani hata tutakapoingia mbinguni hatutakaa pamoja wote, no, tutakaa tofauti. Yaani aina yako ya maisha hapa duniani ndiyo yanayokutengenezea nafasi ya kwenda kukaa kule mbinguni. Usishangae watu wengine wakafika mbinguni hata wakauliza hapa ni mbinguni au sio mbinguni, lakini kuna wengine ambao watafika mbinguni wanasema wow, wow, sikupoteza muda kumjua Kristo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mungu anaweka tofauti kwamba huyu nitasema naye kwa lugha hii au kwa namna hii, lakini wengine kwa hivi. Kinachofanya vile ni aina ya ushirika walionao hao watu na huyo Mungu wao. Sema amen. Sasa kuna mambo kama matatu ambayo yanaweza yakaimarisha uhusiano wako na Kristo au yakaonyesha kweli una uhusiano na Kristo. Yako mambo matatu ambayo yanaweza yakaonyesha uhusiano wako na Kristo au yakaimarisha uhusiano wako na Kristo. Kuna tofauti, nirudie tena, kuna tofauti kati ya uhusiano na Kristo na uhusiano na kanisa. Nasema na mtu. Mwaka jana nilikuwa na maombi ya muda mrefu sana. Wakati niko naomba, katika zile siku ambazo nilikuwa na maombi, nilitenga siku 21 ni kwa ajili ya kumwambia Mungu anitakase, anioshe, anisafishe. Wakati naendelea wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, Mungu alinichukua katika roho. Wakati niko katika roho, Mungu akaniambia, unajisafisha, unajitakasa, uwe safi. Waangalie watu wako ambao unawachunga, ambao nimekupa uwafundishe neno langu, nimekupa uongoze waje huku kwangu. Nilipoangalia mama yangu, nilipata shida kwa sababu nilipotazama kila mmoja niliona kasoro zake, kila mmoja niliona kiwango cha mahusiano yake na Kristo. Naongea na mtu, naongea na mtu, naongea na mtu. Mungu, labda nikwambie, Mungu aliniita, amen, akanituma nimwandalie kanisa lenye sifa ya kunyakuliwa. Amen. Kwa hiyo usishangae ninapoongea haya, nafanya kile ambacho ndicho hasa nilichoitiwa. Uponyaji very simple. Amen. Kufunguliwa very simple. Kubarikiwa very simple. Lakini kwenda mbinguni sio kitu rahisi. Amen. Ukiwa unaumwa au una tatizo, inaweza isinichukue hata saa moja kukuombea ukafunguka. Dakika chache unaweza ukafunguka. Sema amen. Lakini issue ya kwenda mbinguni sio saa chache. Amen. Inachukua muda na kuna gharama. Sema amen. Kwa hiyo unaweza ukawa ulitamani usikilize aina fulani ya mahubiri, unaweza usiyapate na ukajiuliza maswali. Kwa nini? Ni kwa sababu kila mtu ana namna yake alivyoitwa, na kuna kitu au kuna vitu ambavyo alitumwa kwenda kuvisisitiza. Kwa nikiwa katika maono yale, ghafla Mungu wakati amechukua katika roho, nikatazama kanisa Ambalo unasimamia. Nikatazama wazee wa kanisa, nikatazama waimbaji wote, nikatazama waumini wote. Aliyekuwa na sifa ya kuingia mbinguni wachache sana, sipendagi kuisema, lakini walikuwa ni wachache sana, maana yake hata nusu ya kanisa walikuwa wafiki. Kwa hiyo yule malaika ambaye alinifunulia, nikawa natembea naye, naenda kwa mtu mmoja kwanza, namwambia malaika, huyu mbona kanisani anajitoa sana, shida nini? Mungu ananifunulia mambo yake asirini ambayo yanatendeka. Sema amen. Umewahi kusoma kitabu cha Ezekieli sura ya 8? Utasoma nyumbani. Ezekieli sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea mpaka 21. Ezekieli sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea mpaka 21. Ukisoma hayo maandiko, ilifika mahali Israeli hawamuoni Mungu wala hawaoni kazi zake katikati yao, hawaoni matendo yake, hawaoni udhihirisho wake. Wale wazee wakasema, no, sio kawaida yetu Mungu kunyamaza kimya, sio kawaida yetu Mungu kutufanyia hivi. Kawaida yetu tumezoea tukiita na shuka, tukiugua na tuponya, tukiwa na njaa na tupa chakula, mvua kama inyeshi tukiomba inanyesha. Ni kitu gani ambacho kimefanya leo Mungu asionekane? Kuna mahali nilifundisha nikamwambia ifike mahali uwe na maombi ya kuuliza Mungu, sio ya kumwambia Mungu atende kila saa. Mfano, maisha yako, biashara yako kila siku inaenda kombo kombo kombo. Usiendelee kumwambia Bwana bariki biashara yangu, mwambie Bwana, kwa nini biashara yangu inayumba? Pigeni makofi yule mhubiri wa asubuhi. Aliongea kitu cha msingi sana, kwamba wakati kuna chanzo, uliza Bwana, kwa nini haya? Mungu atakueleza sababu, maana hata akibadilisha leo itarudi kule kule, kwa sababu ile chanzo bado kipo, hakijaondoka. Kwa ukijenga kawaida ya kuuliza Bwana, Bwana atakwambia, na akikwambia ukashughulikia chanzo, umeondoka kwenye tatizo moja kwa moja. Ndio maana huo watu nawaambia, na samahani niliongea hili hata hapa, nikuombe tu samahani, maana unaweza usinielewe. Kuna watu wanawaambia usipende kuombewa ombewa kila saa, wamejifunze kutafuta uso wa Bwana wewe binafsi, Bwana akutane na wewe. Sema amen. Ni kweli kuna mambo ya kuombewa, lakini sio yote ya kuombewa. Mengine ni wewe simama na Bwana, Bwana aonekane kwako. Mfanye Mungu Mungu wako. Naongea na mtu. Mfanye Mungu Mungu wako. Mwone ni baba yako, mwone ni Mungu wako, ili katika mambo mengine wewe binafsi uende mbele za Bwana. Wale wazee wakaenda kwa Ezekieli wakasema, hatujazoea, hatujazoea kabisa. Na Ezekieli alikosa majibu ya kwamba kwa nini Mungu hajidhihirishi. Sema amen. Kwa nini Mungu hajidhihirishi? Alikosa majibu. Wakati amekosa majibu, wakati ametulia, Biblia inasema Roho wa Mungu akaja juu yake na Mungu akamchukua katika roho, akamwambia, nitaenda nikuonyeshe vile ambavyo Israeli wanavifanya sirini, wewe bila kujua. Akaenda katika ukuta wa Yerusalemu, akakuta kuna aina fulani ya wadudu ambao enzi zile walikuwa wanafanya kama Mungu, wamewekwa, na kuna watu ambao wanawaona kama Mungu. Akauliza, umeona haya machukizo? Sasa nimeona. Akamwambia, nitakuonyesha makubwa mengine zaidi haya. Akaenda tena akakuta mahali watu wameweka masanamu, tena wale ambao walikuwa ni viongozi wa dini wameweka masanamu. Akamwambia, unaona? Okay. Akamwambia, sasa nitakupeleka mabaya zaidi. Akapelekwa mpaka kwenye hekalu. Aliyopeleka kwenye hekalu akakuta watu wako hekaluni, lakini visogo vyao, yani macho yao yamegeukia Mungu jua. Amen. Yani wamegeuka. Israeli zamani ilikuwa unapoabudu unakuwa na eneo maalum. Kwa hiyo Zile fujofujo za kwenye mkutano unaweza usizipate ukashangaa amebadilika. Sijabadilika, ila tunafanya vile Mungu anataka tufanye. Amen. Basi niombe mahali ulipo, ukiwa umekaa tu hivyo, inua mkono wako juu, mmoja wa kuume, mwingine kamata kwenye kifua chako. Kwa taratibu sana omba Mungu aseme na wewe. Wakati nimepata neema hii ya mwaliko wa kuja huku, sikuwepo kanisani kwangu kwa muda kidogo, sikufikiria kuacha hivi karibuni, lakini Mungu aliweka msukumo nije huku. Kwa ninaamini kuna kitu Mungu anataka aseme na wewe. Kwa hiyo tamani Mungu aseme na wewe. Baba, niko mbele zako. Mimi ni mtumishi wako tu, ni chombo chako tu. Naomba ukanisaidie, nijalie kuyanena yale tu ambayo unataka yasikike kwenye halaiki hii. Hisia zangu, mawazo yangu yakanyamaze kimya. Roho Mtakatifu ukaseme na watu wako leo, ukahudumie watu wako leo, ukaguse watu wako leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Mungu kwa sababu uko katikati yetu. Roho Mtakatifu yuko katikati yetu. Utaonekana na kudhihirika kwa jina la Yesu. Amen. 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 Okay, nimeona kuna wachache wana dari. Wale wenye dari, andika kichwa cha somo: ushirika binafsi na Kristo. Ushirika binafsi na Kristo. Ushirika binafsi na Kristo au mahusiano binafsi na Kristo. Ushirika binafsi na Kristo au mahusiano binafsi na Kristo. Ushirika binafsi na Kristo au mahusiano binafsi na Kristo. Kuna tofauti kati ya ushirika na kanisa fulani na ushirika na Kristo. Unaweza ukawa na ushirika na kanisa lakini hauna ushirika na Kristo. Nasema na mtu. Nasema na mtu. Nasema na mtu. Unaweza ukawa na ushirika na kanisa au ushirika na mchungaji au ushirika na uongozi, lakini hauna ushirika na Kristo. Amen. Na kazi kubwa ambayo ilifanya Kristo aje ni ili kurudisha ule ushirika uliopotea kati ya Adamu na Mungu. Kwa alikuja kurudisha. Wakati Mungu amemuumba mwanadamu, alikuwa na ushirika naye wa karibu. Kila wakati Biblia inasema wakati wa jua kupunga, ye Mungu alikuwa anashuka anasema na Adamu uso kwa uso, mdomo kwa mdomo. Amen. Wakitazamana hivi katika bustani ya Eden. Na ndio kusudi kubwa la Mungu kumuumba mwanadamu. Hakumuumba mwanadamu ili awe mbali kama alivyo sasa. Alimuumba mwanadamu ili awe karibu naye. Nasema na mtu. Nasema na mtu. Na ndio maana Bible inaeleza tunaposoma kitabu cha Yakobo sura yake ya 4 mstari wake wa 7, maandiko yanasema basi mtiini Mungu, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Kwa nini anasema tumkaribie? Maanake kuna umbali fulani kati yetu na yeye. Amen. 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 Kuna umbali fulani kati yetu na yeye, na ndio maana Mungu akasema mkaribieni, maanake tujenge ukaribu na yeye. Nasema na mtu. Kwa kuna ushirika binafsi na Kristo au ushirika binafsi na Mungu au mahusiano binafsi na Mungu. Yesu kama ikitokea akaja muda huu, itajulikana mbichi na mbivu. Naongea na mtu. Itajulikana nani alikuwa na ushirika na Kristo na nani alikuwa hana ushirika na Kristo. Kwa macho tunaweza tukaona wote hapa akija Tunaweza tukaona kama Kristo akija mahali hapa, sio tunaingia mbinguni. Kuna watu wananishangaa, nani ana safari ya kwenda mbinguni? Mwenye safari ya kwenda mbinguni? Hakuna, hakuna. Kumbe ni wenzangu, naongea na watu ambao ni wenyeji hapa duniani. Sizungumzi habari ya kufa sasa hivi. Unajua watu wanaogopa kufa. Sizungumzi habari ya kufa leo. Amen. Usiogope, sizungumzi habari ya kufa leo au kesho. Amen. Nazungumza habari ya kuondoka duniani na kwenda mahali ambapo Yesu ametuandalia. Sema amen. Au haujui kama Yesu ameandaa mahali? Unajua kabisa kwamba Yesu ameandaa mahali. Amen. Si alisema kitabu kile cha Yohana sura yake ya 14 akasema, mwaminini Mungu niaminini, mnamwamini Mungu niaminini na mimi. Anasema nyumbani mwa Bwana yako, nyumbani mwa Baba kuna makao mengi, na kama sivyo ningewaambia. Amen. Maanake kuna makao ambayo ameenda kutuandalia. Sema amen. Lakini makao hayo ni kwa wale ambao wamejenga ushirika na yeye peke yake, ushirika binafsi na yeye. Kuna ushirika binafsi na ushirika wa jumla. Amen. Hapa tuko kanisani, kuna ushirika wa jumla. Amen. Yaani sisi mahali hapa ni wana Yerusalemu mpya. Amen. Tuna umoja wetu, tuna ushirika wetu. Amen. Lakini baada ya hapo kuna kitu kinaitwa ushirika na Kristo. Ndio kitu ambacho tunazungumzia. Unaweza ukafanikiwa ukaandikwa kwenye vitabu hapo vya zaka au vitabu vya ushirika ukapewa na certificate, lakini Mungu hakutambui wewe. Amen. Kwa ninachozungumzia ni habari ya kuwa na ushirika na Kristo, ushirika na Mungu. Sema amen. Yaani Mungu mwenyewe akutambue hata nje ya Yerusalemu mpya, lakini Mungu akiangalia anakuona. Sema amen. Amen. Yaani anakuona, akiangalia anakuona, anajua huyu ni mtu wangu kweli. Sema amen. Huyu ni mtu wangu kweli, huyu ni mwanangu kweli. Hicho ndio kitu ambacho nakizungumzia siku ya leo. Na Mungu amesukuma niseme na wewe kitu hiki, pengine kuna jambo anataka kufundisha, kuna hatua fulani ya kiroho anataka akupeleke. Sema amen. Au kuna vitu anataka afanye kwako ambavyo vitu hivyo vitategemea kiwango chako cha ushirika na yeye. Sema amen. Tunajua kuna mambo ambayo Mungu hawezi kufanya mpaka ushirika wako na yeye uwe kwa kiwango fulani. Unaelewa hivyo? Unaposoma kitabu cha Hesabu sura yake ya 12 kuanzia mstari wa 6. Unisamehe, naweza nisifungue Biblia ukasema huyu mbona afungui Biblia? Ukifungua wewe huko inatosha. Sema amen. Ukifungua wewe huko inatosha. Amen. Mimi kazi yangu ni kuhubiri. Nimeokoka muda mrefu tangu mwaka 2001 tarehe 31 mwezi wa kwanza siku ya Alhamisi saa 4 usiku. Amen. Kwa mpaka leo nina miaka mingapi? 20, si ndio? Nina miaka 20 na siku chache. Amen. Leo ndio nimetimiza miaka 20 kamili. Kwa hiyo ni birthday yangu ya kiroho. Niimbieni sasa hivi birthday to you. Amen. Amen. Tofauti ni siku tu, ile ilikuwa siku ya Alhamisi, leo ni Jumapili. Aise, kumbe leo aise nyie mna baraka ya ajabu kabisa. Yaani siku yangu ya kuzaliwa kiroho niko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, unaposoma hayo maandiko, Biblia inasema akiwepo nabii katikati yenu, mimi nitanena naye kwa ndoto, nitajifunua kwa ndoto. Amen. Na katika maono nitajifunua, lakini si kwa mtumishi wangu Musa. Yeye nitanena mdomo kwa mdomo, uso kwa uso, kwa maana yeye ni mwaminifu katika Israeli yote. Amen. Maana kiwango cha Mungu kujidhihirisha kwa mtu haiangalii aina ya kanisa, lakini mara nyingi anaangalia aina ya mahusiano binafsi. Naongea na mtu. Ndio maana leo tunaweza tukakusanyika mahali hapa tukaomba, wachache wakapona, wachache wasipone, wachache wakabarikiwa na wengine wasibarikiwe. Kitu gani kinafanya hawa wabarikiwe na hawa wasibarikiwe? Kinakuja kitu kinaitwa mahusiano yao binafsi. Naongea na mtu. Tunaweza ukaona hata wakati wa kuabudu, wengine tunaabudu, wengine wanatoa macho ndio kwanza wanakuangalia vizuri, wanaangalia jinsi unavyoimba, unavyofanya. Au saa ya sifa mwingine anajua kabisa Lakini mwingine atakaa kazi yake anaangalia watu wanavyocheza, wakigeuka hivyo, wakicheza kiduku, yeye hajui kama saa hiyo anatakiwa apeleke sifa zake kwa Bwana. Amen. Yaani hao wanaocheza wanacheza kwa ajili ya Kristo na kwa ajili yao wao kama wao, lakini kuna kitu ambacho Mungu anataka akione kwako. Sema amen. Ukielewa hivyo kwamba niko mahali kwa ajili ya Kristo, ninafanya kwa ajili ya Kristo, kila sana wakati itakapotakiwa kufanya jambo fulani kanisani, utafanya kwa moyo wako wote, maana hufanyi kwa ajili ya mwanadamu, lakini unafanya kwa ajili ya Kristo ambaye yeye ana mahusiano na wewe. Nasema na mtu mchana leo, nasema na mtu mchana leo. Kwa Mungu akawaambia akina Miriam ya kwamba akiwepo nabii katikati ya mimi Bwana nitajifunua, na kwa ndoto nitajifunua, lakini si kwa mtumishi. Maanake anaweka tofauti. Sema anaweka tofauti. Kinachofanya utofauti yako mambo ambayo yanafanya watu wawe tofauti. Yaani hata tutakapoingia mbinguni hatutakaa pamoja wote, no, tutakaa tofauti. Yaani aina yako ya maisha hapa duniani ndiyo yanayokutengenezea nafasi ya kwenda kukaa kule mbinguni. Usishangae watu wengine wakafika mbinguni hata wakauliza hapa ni mbinguni au sio mbinguni. Lakini kuna wengine ambao watafika mbinguni wanasema wow, wow, sikupoteza muda kumjua Kristo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mungu anaweka tofauti kwamba huyu nitasema naye kwa lugha hii au kwa namna hii, lakini wengine kwa hivi. Kinachofanya vile ni aina ya ushirika walionao hao watu na huyo Mungu wao. Sema amen. Sasa kuna mambo kama matatu ambayo yanaweza yakaimarisha uhusiano wako na Kristo au yakaonyesha kweli una uhusiano na Kristo. Yako mambo matatu ambayo yanaweza yakaonyesha uhusiano wako na Kristo au yakaimarisha uhusiano wako na Kristo. Kuna tofauti, nirudie tena, kuna tofauti kati ya uhusiano na Kristo na uhusiano na kanisa. Nasema na mtu. Mwaka jana nilikuwa na maombi ya muda mrefu sana. Wakati niko naomba, katika zile siku ambazo nilikuwa na maombi, nilitenga siku 21 ni kwa ajili ya kumwambia Mungu anitakase, anioshe, anisafishe. Wakati naendelea wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, Mungu alinichukua katika roho. Wakati niko katika roho, Mungu akaniambia, unajisafisha, unajitakasa, uwe safi. Waangalie watu wako ambao unawachunga, ambao nimekupa uwafundishe neno langu, nimekupa uongoze waje huku kwangu. Nilipoangalia mama yangu, nilipata shida kwa sababu nilipotazama kila mmoja niliona kasoro zake, kila mmoja niliona kiwango cha mahusiano yake na Kristo. Naongea na mtu, naongea na mtu, naongea na mtu. Mungu, labda nikwambie, Mungu aliniita, amen, akanituma nimwandalie kanisa lenye sifa ya kunyakuliwa. Amen. Kwa hiyo usishangae ninapoongea haya, nafanya kile ambacho ndicho hasa nilichoitiwa. Uponyaji very simple. Amen. Kufunguliwa very simple. Kubarikiwa very simple. Lakini kwenda mbinguni sio kitu rahisi. Amen. Ukiwa unaumwa au una tatizo, inaweza isinichukue hata saa moja kukuombea ukafunguka. Dakika chache unaweza ukafunguka. Sema amen. Lakini issue ya kwenda mbinguni sio saa chache. Amen. Inachukua muda na kuna gharama. Sema amen. Kwa hiyo unaweza ukawa ulitamani usikilize aina fulani ya mahubiri, unaweza usiyapate na ukajiuliza maswali. Kwa nini? Ni kwa sababu kila mtu ana namna yake alivyoitwa na kuna kitu au kuna vitu ambavyo alitumwa kwenda kuvisisitiza. Kwa nikiwa katika maono yale, ghafla Mungu wakati amechukua katika roho, nikatazama kanisa ambalo nasimamia, Nikatazama wazee wa kanisa, nikatazama waimbaji wote, nikatazama waumini wote. Aliyekuwa na sifa ya kuingia mbinguni wachache sana, sipendagi kuisema, lakini walikuwa ni wachache sana, maana yake hata nusu ya kanisa walikuwa wafiki. Kwa hiyo yule malaika ambaye alinifunulia, nikawa natembea naye, naenda kwa mtu mmoja kwanza, namwambia malaika, huyu mbona kanisani anajitoa sana, shida nini? Mungu alinifunulia mambo yake asirini ambayo yanatendeka. Sema amen. Umewahi kusoma kitabu cha Ezekieli sura ya 8? Utasoma nyumbani. Ezekieli sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea mpaka 21. Ezekieli sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea mpaka 21. Ukisoma hayo maandiko, ilifika mahali Israeli hawamuoni Mungu wala hawaoni kazi zake katikati yao. Hawaoni matendo yake, hawaoni udhihirisho wake. Wale wazee wakasema, no, sio kawaida yetu Mungu kunyamaza kimya. Sio kawaida yetu Mungu kutufanyia hivi. Kawaida yetu tumezoea tukiita anashuka, tukiugua anatuponya, tukiwa na njaa anatupa chakula, mvua kama inyeshi tukiomba inanyesha. Ni kitu gani ambacho kimefanya leo Mungu asionekane? Kuna mahali nilifundisha nikamwambia, ifike mahali uwe na maombi ya kuuliza Mungu, sio ya kumwambia Mungu atende kila saa. Mfano, maisha yako, biashara yako kila siku inaenda kombo kombo kombo. Usiendelee kumwambia Bwana bariki biashara yangu, mwambie Bwana, kwa nini biashara yangu inayumba? Pigeni makofi yule mhubiri wa asubuhi. Aliongea kitu cha msingi sana kwamba wakati kuna chanzo, uliza Bwana kwa nini haya? Mungu atakueleza sababu, maana hata akibadilisha leo itarudi kule kule, kwa sababu ile chanzo bado kipo, hakijaondoka. Kwa ukijenga kawaida ya kuuliza Bwana, Bwana atakwambia, na akikwambia ukashughulikia chanzo, umeondoka kwenye tatizo moja kwa moja. Ndio maana huo watu nawaambia, na samahani niliongea hili hata hapa, nikuombe tu samahani, maana unaweza usinielewe. Kuna watu wanawaambia usipende kuombewa ombewa kila saa. Wakijifunze kutafuta uso wa Bwana wewe binafsi, Bwana akutane na wewe. Sema amen. Ni kweli kuna mambo ya kuombewa, lakini sio yote ya kuombewa. Mengine ni wewe simama na Bwana, Bwana aonekane kwako. Mfanye Mungu Mungu wako. Ongea na mtu. Mfanye Mungu Mungu wako. Mwone ni baba yako, mwone ni Mungu wako, ili katika mambo mengine wewe binafsi uende mbele za Bwana. Wale wazee wakaenda kwa Ezekieli wakasema, hatujazoea, hatujazoea kabisa. Na Ezekieli alikosa majibu ya kwamba kwa nini Mungu hajidhihirishi. Sema amen. Kwa nini Mungu hajidhihirishi? Alikosa majibu. Wakati amekosa majibu, wakati ametulia, Biblia inasema Roho wa Mungu akaja juu yake na Mungu akamchukua katika roho, akamwambia, nitaenda nikuonyeshe vile ambavyo Israeli wanavifanya sirini wewe bila kujua. Akaenda katika ukuta wa Israeli, akakuta kuna aina fulani ya wadudu ambao enzi zile walikuwa wanafanya kama Mungu, wamewekwa, na kuna watu ambao wanawaona kama Mungu. Akauliza, umeona haya machukizo? Sasa nimeona. Akamwambia, nitakuonyesha makubwa mengine zaidi. Akaenda tena akakuta mahali watu wameweka masanamu, tena wale ambao walikuwa ni viongozi wa dini wameweka masanamu. Akamwambia, unaona? Okay. Akamwambia, sasa nitakupeleka mabaya zaidi. Akapelekwa mpaka kwenye hekalu. Aliyopeleka kwenye hekalu akakuta watu wako hekaluni, lakini visogo vyao, yani macho yao yamegeukia Mungu jua. Amen. Yani wamegeuka. Israeli zamani ilikuwa unapoabudu unakuwa na eneo maalum wayatende haya. Kwa baadaye Ezekieli akamwambia, hii ndio sababu ya Mungu.
Kuna malaika ananiongoza, huyu shida yake, huyu. Kuna mama mmoja, nimekosea kusema mama, maana kuna sijawahi kuzungumza kabisa. Sasa mwanangu akasema ni fulani au namna gani? Kuna mtu mmoja ambaye kanisani anatoa zaka mzuri kabisa. Kwa hiyo nilivyoenda nikamwambia Mungu, huyu naye mbona yuko hivi? Mungu ananiambia huyu si mwaminifu kwenye zaka. Nikamwambia Mungu, yani zaka yote ile ambayo nilitaka, sema anatoaga pungufu. Baadaye ikabidi nimfuate, maana kuna wengine ambao nionyesha, wengine wazinzi, wengine hivi, wengine hivi. Sasa kuna wengine ambao ililazimika niende kuongea nao, niongee nao. Wengine walikuwa ni wazinzi lakini wana vifungo, yani hawataki kuyafanya yale. Umewahi kusoma kitabu cha kile cha Warumi sura yake ya 7 kuanzia 14, ambapo Paulo anasema, Warumi 7:14, ambapo Paulo anasema ya kwamba tunajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, lakini mimi ni mtu wa mwili, nimeuzwa chini ya dhambi. Amen. Lile ninalotaka kulifanya silifanyi, bali lile nisilolipenda ndilo nifanyalo. Amen. Anasema sio mimi, bali ile dhambi ikayo ndani yangu. Amen. Kwa wakati kuna wengine ambao niliona wanafanya uzinzi kwa sababu ya roho zilizomo ndani yao. Ndio maana mtu anavyookoka ni vizuri sana kumfanyia maombi ya ukombozi pia. Amen. Kumtoa kwenye zile tabia za asili. Sio kuna makabila fulani yanakuwa na tabia za asili, au kuna watu fulani wanakuwa na tabia za asili, au kuna mitaa fulani inakuwa na tabia za asili. Sasa mtu asipofunguliwa kutoka kwenye zile tabia za asili, anaweza akaendelea kuwa ndani ya Kristo, si kwamba anapenda, hapendi, lakini kuna kitu ambacho kinamsukuma afanye, na anapofanya anajuta kwamba kwa nini amefanya. Nasema na mtu. Nasema na mtu. Kwa Mungu akanipa neema nikawasaidia mmoja baada ya mwingine. Tangu hapo nikagundua okay, kumbe kila mmoja anatakiwa kujenga ushirika na Kristo mwenyewe. Unaweza ukajenga ushirika na mchungaji. Mimi mchungaji nikasema okay, safi, huyu safi, kumbe mbele za Mungu ni bure kabisa. Nasema na mtu. Nataka Mungu aonekane kwenye maisha yako. Nasema natamani Mungu aonekane kwenye maisha yako. Natamani maisha yako ya kiroho yabadilike leo. Natamani Mungu afanye jambo leo kwenye maisha yako leo. Unajua kitabu cha Waraka wa tatu wa Yohana sura yake ya kwanza, waraka wa tatu wa Yohana sura yake ya kwanza mstari wa pili, Biblia inasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kumbe mafanikio ni vizuri yakaanza rohoni. Amen. Ninachokifanya kinakufundisha mafanikio ya rohoni. Amen. Baada ya kufanikiwa rohoni, mwilini utafanikiwa tu. Ni jambo rahisi, maana fedha na dhahabu ni mali ya Kristo. Okay, kwa kuna mambo mawili ambayo yataimarisha au yatajenga ushirika wako na Kristo. Jambo la kwanza, uaminifu. Amen. Uaminifu. Katika uaminifu kuna utakatifu humo ndani. Katika uaminifu kuna uadilifu humo ndani. Katika uaminifu kuna utii humo ndani. Amen. Kuna utii humo ndani. Uaminifu katika maagizo ya Kristo, yaani unafanya bila kuongeza wala kupunguza. Kwa hiyo unapofanya bila kuongeza wala kupunguza, ni wazi kabisa ushirika wako na Kristo utaendelea kuwa imara na Mungu atakufahamu. Kuna kujulikana na watu na kujulikana na Mungu. Kuna kujulikana na kanisa na kujulikana na Mungu. Sema amen. Sema amen. Unaporudi kile kitabu cha Hesabu ambapo tumesoma saa ile au nimezungumza saa ile, Hesabu 12:6. Sababu kubwa ya Mungu kujidhihirisha kitofauti kwa Musa, anasema kwa sababu yeye ni mwaminifu katika Israeli yote. Kwa uaminifu wake ulifanya ushirika wake na Mungu uwe imara. Nimewaambia sasa, kuna kujulikana na Mungu na kujulikana na wanadamu. Unaposoma kitabu cha Mathayo sura yake ya 7 mstari wake wa 22 mpaka 23.
22 mpaka 23, anapozungumzia habari za wale manabii ambao watakuwa siku ile ya mwisho watasema tulitoa pepo, tulifanya miujiza kwa jina lako. Anaposema nitawaambia ondokeni kwangu, maana mimi sikuwajua ninyi. Maana yake nini? Yaani sikuwa na ushirika na ninyi. Naongea na mtu katikati yetu asiwepo mtu ambaye ataachwa na Kristo, Kristo atakaporudi. Nasema katikati yetu asiwepo mtu atakayekosa mbingu. Katikati yetu asiwepo mtu atakayekosa Yerusalemu mpya. Tena mna jina zuri la kanisa. Huu ni unabii. Amen. Ni unabii kabisa. Yerusalemu. Yerusalemu ndio mji ambao tutaenda. Kwa hiyo maana tukishafika kule nyie hamtakuwa wageni sana. Amen. Sema amen. Sema amen. Kwa jambo la kwanza, uaminifu unafanya ushirika wako na Kristo uweze kukaa. Unaposoma kitabu cha Daniel sura yake ya 5 mstari wake wa 25 mpaka 27. Daniel sura yake ya 5 25 mpaka 27. Nazungumza habari za uaminifu. Unapaswa kuwa na uaminifu ambao hata ukiwekwa kwenye mizani, kwenye vipimo, vinasoma huyu ni mwaminifu 100%. Sema amen. Mtumishi mmoja alipata neema ya kwenda mbinguni. Alipofika kule mbinguni, nazungumza mahusiano na mtu, mahusiano binafsi na Kristo. Amen. Ukiwa na mahusiano binafsi na Kristo, unaweza ukafika mahali usimwangalie nani anafanya nini kanisa. Amen. Umewahi kuona kanisani kuna watu wanahama kanisa kwa sababu wamekwazana na kiongozi wa kanisa au wamekwazana na mshirika mwenzake? Umewahi kusikia? Umewahi kusikia? Sasa unajiuliza, huyu mtu alikuja kujenga ushirika na Kristo au alikuja kujenga ushirika na una mtu? Amen. Boni ni Boni. Amen. Hana mbingu hata kama ni mwenyekiti wa wazee au wa kanisa. Mwenyekiti wa wazee. Hata kama ni mwenyekiti wa nini? Wa wazee. Wewe una tiketi ya kutupeleka mbinguni. Si ndio? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana inakuwa mimi nimekaa kwenye utumishi kwa miaka mingi. Mungu, nilianza kutumika nikiwa bado kwenye wokovu nikiwa na muda mfupi 2004. Amen. Ndio nimeanza kutumika nikiwa na miaka mitatu tu kwenye wokovu nikaanza kutumika. Nimetumika chini ya wachungaji mbalimbali. Kuna vitu vile naongea by experience najua. Amen. Nafahamu. Amen. Na nimekutana navyo. Kanisani kwangu siku moja nilikuwa naenda kuhubiri redioni. Sasa unajua unapohubiri redioni wanakuja watu wa design tofauti tofauti. Wakaja watu ambao nafikiri wale usio wameishi nje sana. Yaani anakuja kanisani anapiga hicho kimini. Unajua kimini yani nusu sketi. Sasa yani mwenyekiti wa mama akashindwa kuvumilia. Ibada imeisha akaanza kutangaza. Sikiliza, hapa ni kanisani. Sio mnakuja na mambo ya ajabu, mnakakaa uchi, mnataka mumwangushe mchungaji wetu. Mnataka mumwangushe mchungaji wetu. Kwa taarifa yenu, sasa mimi nimeoa na watoto wawili, ila mke wangu anafanya kazi serikalini, kwa hiyo alipangiwa mbali na mimi. Kwa hiyo tunakuwa naenda kumtembelea au likizo anakuja kwangu. Sasa kwa taarifa yenu, huyu mtu ana mke wake. Mimi nikajiuliza swali kwanza, mimi niko kule ofisini, kuchomoka siwezi. Unachomokaje na umeshawapa madaraka watu? Nimekaa kwa ofisini, ina maana wameniona mimi ni wa kuanguka. Nikajiuliza swali langu la kwanza, wameniona mimi ni wa kuanguka? Yaani naangukaje? Kwani kama ni kuanguka, si hata mtu akawa amevaa kanzu tu naanguka. Tuko pamoja? Kwani wale wanaangukaga wanakutana na watu waliovaa vimini peke yao? Okay. Swali la kwanza nikajiuliza. Lakini wale watu wakaangalia wakahisi kama unajua, Wewe unajua mtu anapokuja kanisani haja akiwa kamili. Amen. Inatakiwa itumike hekima, si ndio? Ya kumsaidia yule mtu mpaka afike mahali afanane na nyie, si ndio? Hawezi kuja mtu siku moja hapa, wiki ya kwanza, wiki ya pili, aanze kuvaa magauni marefu kama ninyi. Amen. Anaweza akaja na kimini chake. Sasa kimini chake kinakuhusu nini? Huyo inatakiwa asaidiwe taratibu, si ndio? Itafika mahali ataacha kile kimini, atavaa kama watu wengine. Sema amen. Sema amen. Sasa yule mtu akosa hekima, wale watu na walikuwa wanasaidia. Unajua kuna watu wakiwepo kanisani wanasaidia sana kazi ya Mungu. Mimi nakwambia, tumesikia hapo wametangaza sijui 50,000 juu vitu gani. Kuna watu wengine hiyo natoa mimi uchangishe watu, kesi imeisha. Busa, hiyo busa natoa mimi, kesi imeisha. Sawa, nao wanasaidia kazi ya Mungu. Tuko pamoja? Naomba niangalie vizuri. Unajua sasa ina maana wewe unaliaga uovu, si leo uovu unazungumza habari ya kusaidia mtu. Kuna mtu ananiangalia, asema mchungaji wa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hapo mmenitia moyo. Hao wengine naona wamenuna kweli kweli. Sasa wale watu nikashangaa Jumapili iliyofuata waje kanisani. Nyingine waje kanisani na walikuja kuni kupiga simu sana. Yani unajua walivyotangaza walikuwa wanaongea kama wanatuangalia sisi. Mimi nikajiuliza, kwani redio nimsikia wewe mama mwenyekiti au mlinisikia mimi? Mlinisikia mimi? Tuko pamoja? Na mimi ndio mchungaji. Nina hekima yangu tofauti. Katika utumishi tumetofautiana hekima, si ndio? Si unaona huyo alisimama akatangaza matangazo. Mtu mwingine akisimama hapa hawezi hata kutangaza. Kwanza hawezi kuangalia usoni. Sasa wiki ijayo mhubiri atakuwa Masudi Sunday School na ibada kuu atahubiri Maimuna. Sio kwamba ana dhambi, hana dhambi, lakini hana ujasiri wa kusimama mbele za watu. Amen. Amen. Hana ujasiri huo. Na sio kwamba yuko kiroho, yuko kiroho. Na wewe yuko kiroho kushinda hata wewe, lakini ndio hivyo, hana hiyo neema. Amen. Kwa hata kuongea ni neema. Wazee wa kanisa akaniambia tumteue uongozi mwenyekiti. Nikasema mwenyekiti wa mama alikuwa yuko serious, anataka kanisa liwe vizuri. Alichopungukiwa ni hekima, tumsaidie hekima. Amen. Siku nyingine asiongee aende kwa utaratibu. Amen. Sasa nachosema nini? Wale watu hawakurudi. Nikajiuliza swali, mlikuja kujenga ushirika na Kristo au kujenga ushirika na mwenyekiti wa mama? Kama mlikuja kujenga na ushirika wa Kristo, Kristo bado yupo, hajaondoka. Endeleeni kubaki hapo. Sema amen. Ndio maana katika Biblia kuna wakati Biblia inakutaka ufike mahali wewe usimame na Kristo wewe kama wewe. Naongea na mtu. Ezekieli 2:1 anasemaje? Ee mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema na wewe. Sema amen. Simama kwa miguu yako nami nitasema na wewe. Wametangaza maombi hapa, wakati mwingine sio lazima utangaziwe, unaamua tu leo na kesha kanisani nikiombea kanisa. Amen. Hata kama mchungaji hajui, leo nitakesha, nitaacha kula kwa ajili ya kanisa. Unafanya kwa ajili ya Kristo na wala sio kwa ajili ya mtu. Sema amen. Sema amen. Ushirika binafsi na Kristo. Utakapokuwa na ushirika binafsi na Kristo, hata unachofanya kanisani utajua unafanya kwa ajili ya Kristo na wala sio kwa ajili ya mtu, na wala sio kwa ajili ya mwanadamu. Amen. Na wala sio kwa ajili ya watu wengine. Unajua kabisa unafanya kwa ajili ya Kristo. Hakuna chochote ambacho tunakifanya ambacho hakina malipo mbinguni. Amen. Na anayetulipa sio mzee wa kanisa, sio mchungaji, sio mwenyewe. Anayetulipa ni Mungu mwenyewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jenga ushirika binafsi na Kristo. Amen. Uaminifu wako utafanya uwe na ushirika binafsi na Kristo. Unaposoma kitabu cha Ezekiel sura yake ya 36, 25 mpaka 29, 25 mpaka 29. Ezekiel sura ya 36, 25 mpaka 29. Na usiniulize kama sio Biblia amekuja nayo nini. Hasa kwani nikifungua Biblia ndio unaamini kwamba hayo ninayozungumza yameandikwa huko? Bwana Yesu asifiwe. Niangalie basi vizuri. Punga mkono hapo. Ngoja kwanza niangalie saa, maana mimi mahubiri yangu haya yaishaki. Kinachomaliza ni saa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma Ezekiel hiyo 36:25 anasema, nami nitawanyunyizia maji safi nanyi mtakuwa safi. Nitawatakasa na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Nami nitaondoa moyo wa jiwe uliomo ndani yenu na kuweka moyo wa nyama. Nitatia roho mpya ndani yenu itakayowaongoza katika sheria zangu. Mstari wa 29 ndio anamaliza, anasema, nanyi mtakuwa watu wangu na mimi nitakuwa Mungu wenu. Amen. Amen. Maanake baada ya kutakaswa, baada ya kusafishwa na kuwa safi, ukitunza uaminifu wako kwa Mungu, kwa lugha nyingine tayari Mungu anasema wewe ni mtu wake na yeye atakuwa Mungu wako. Sema amen. Atakuwa Mungu wako. Lakini kukiwa na makando kando pale kunakuwa na hatari sana. Jambo la pili, Roho Mtakatifu. Sema amen. Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza nimesema uaminifu. Jambo la pili, Roho Mtakatifu. Kinachotutofautisha sisi na watu wa dini cha kwanza ni Roho Mtakatifu. Sema amen. Ndio maana wakati Nikodemo ameenda usiku kwa Yesu, akamwambia, Bwana, hakuna awezaye kufanya ishara hizi isipokuwa Mungu yuko pamoja naye. Akauliza, lakini nifanye nini ili nipate kurithi ufalme wa mbinguni? Amen. Yesu, ukisoma mstari wake wa 4, hiyo ni Yohana sura yake ya 3, 1 mpaka 4 pale. Ukisoma mstari wake wa 4, Yesu akasema hakuna awezaye kuona ufalme wa mbinguni asipozaliwa mara ya pili. Nikodemo anauliza, anawezaje mtu kuzaliwa mara ya pili wakati mtu anasema usipozaliwa kwa maji na kwa Roho? Amen. Kwa maji na kwa nini? Na kwa Roho. Kwa maji na kwa Roho. Kwa Roho ni namna gani? Ndio ile Ezekieli 36 mstari wake wa 27 anaposema, nami nitatia roho mpya ndani yenu itakayowaongoza katika sheria zangu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako ni chapa moja kwa moja kwamba wewe ni mali ya Kristo. Soma kitabu cha Rumi sura yake ya 8 mstari wake wa 9. Hizo Biblia zenu mtaondoka bila kuzisoma sasa. Naomba tufungue hiyo tusome pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, mtumishi wa Bwana, naomba unisomee hiyo kama umeipata. Rumi sura yake ya 8 mstari wake wa 9. Soma, ukichelewa mimi nitaisoma maana hakuna andiko nalizungumza hapa sijui ninavyoongea.
Warumi 8 mstari ule wa 9.
9 anasema? Anasema.
Biblia inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili,
Ikiwa Roho Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili,
bali mwafuata Roho.
bali mwafuata Roho.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo,
Mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo,
huyo si wake.
hebu maandiko mengine yanachanganya kabisa, huyo si kwa.
Huyo si wake. Wake.
Kinachofanya wewe uwe wa Kristo kingine ni Roho Mtakatifu. Amen. Maanake kama hauna Roho Mtakatifu wewe sio mali ya Kristo. Naona wengine wananiangalia kwa sura ngumu, nitazame tu, hamna shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingekuwa niseme ningesema mama yangu huyu kesho anaweza asije. Sasa si ndio pastor? Kama niseme ndio sasa huyu mtu ananiangalia hivi, kesho atakuja. Sasa mimi kesho kwani nipo? Sipo, yani ni leo tu. Pa! Au naondoka. Amen. Baada ya ibada, shwa!
Nyumbani. Mimi nitakupa vitu ambavyo Mungu anataka nikupe. Sisi shida wa Kristo wengine wakija kanisani wanatamani wapewe chakula aina fulani. Ndio hiki chakula Mungu amenipa nikuletea. Hili andiko ni andiko ambalo wakati nimeokoka lilinichanganya. Amen. Lilinichanganya. Unajua nilikuwa nimeokoka, tukiingia kwenye maombi wenzangu wanena kwa lugha, na ufahamu wangu niliamini kunena kwa lugha tu ndio kujazwa Roho. Kumbe kunena kwa lugha ni kiwango cha ujazo wa Roho Mtakatifu. Naongea na mtu. Kunena kwa lugha ni kiwango cha ujazo wa Roho Mtakatifu. Ningekuwa na muda ningeeleza viwango vya ujazo wa Roho Mtakatifu. Unaposoma habari za wakati Yesu kuna wanafunzi wake, kuna wakati aliwapulizia akasema, akawapulizia pumzi, pokeeni Roho Mtakatifu. Wakati bado yuko nao. Amen. Bado yuko nao, lakini alipoambia pokea hakuanza kunena kwa lugha sasa hivi. Walipata neema ya kuweza kwenda kuhubiri, wakaombea pepo wakatoka na vitu vya namna hiyo. Amen. Lakini kunena kwa lugha, anasema Roho Mtakatifu alipokuja juu yao ndio wakaanza kunena kwa lugha. Sema amen. Sasa mimi sikuwa na ufahamu, nikaamini kabisa kwa kuwa sineni kwa lugha basi sina Roho Mtakatifu. Unajua ndio maana hata kanisani kuna watu ambao wanaigiza. Mimi nawaambia kuna watu wengine wanaigiza. Unajua Roho wa Bwana hakuna. Vingine ni roho, vingine sio roho. Si ndio? Hasa naye hawezi kusema nani hawezi? Nani hawezi kusema una baba nani hawezi? Si vitu vinasemeka tu. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Naomba unisaidie kuelewa tu basi. Yaani ninachokitaka kwako unielewe tu basi. Hicho tu. Hata nikirudi nyumbani na Mungu ulichonituma nimekisema basi. Sasa nikajiuliza. Unajua mimi, wokovu tumetofautiana. Kuna watu waliokoka ili waponywe. Tuko pamoja? Yaani mtu alikuwa anaumwa, alivyoenda kwa Yesu akamwambia ili upone nitakiwa uokoke. Ni aina yao. Amen. Walivyopona wakafundishwa uzuri wa Yesu, wakahamia kwa Yesu, mpaka leo wako kwa Yesu. Amen. Kuna wengine wameenda tu familia, wameenda kwenye familia. Umeme umekatika? Shauri yao. Unafikiri wataniweza? Sasa ni kitu gani hicho? Ila kwa sababu walienda kwenye familia ya watu waliokoka, wakajikuta wanatakiwa kwenda kanisani. Amen. Watafanyeje? Tuko pamoja? Kulingana kwa sababu wamezaliwa kwenye wokovu, kila mmoja na namna yake ya kuokoka. Sasa mimi niliokoka ili niingie mbinguni. Yaani mimi nilivyoelezwa habari za moto, moto. Nikauliza kwenye moto unakaa muda gani? Wakaniambia milele. Milele. Nikamwambia moto. Nikachukua kidole kidogo. Nikauliza swali tena. Huu moto ni wa kiwango gani? Ni kama ukasema ni zaidi ya huu tunaopikia mboga. Zaidi ya basi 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 basi. Basi naokoka, naokoka. Amen. Faida zile nimekuja kuzijulia huko kwenye wokovu kwamba ukiokoka haulogwi, ukiokoka maisha. Yaani nimekuja kuzijulia huku naomba Mungu anasaidia mafanikio. Nimekuja kuzijulia huku faida zile, lakini mimi niliokoka na faida hii moja, mbinguni tu. Nilivyosoma maandiko kwamba asiyekuwa na roho wa Roho wa Kristo huyo si wake, ilinisumbua, ilinitesa. Nikasema Mungu, ina maana mimi na kuokoka kote huku na kuacha yote bado sijawa mali yako. Kumbe ilikuwa ni ufahamu, lakini ile ilinisaidia. Nilianza kufunga na kuomba, kufunga na kuomba, kufunga na kuomba mpaka nilivyonena kwa lugha. Nikasema wala hapa sasa safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa asiyekuwa na Roho wa Kristo, kinachofanya sisi tuwe mali ya Kristo ni ile Roho wa Kristo aliyoko ndani yetu. Ndio maana Paulo akasema msimhuzunishe Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani yenu, maana yeye ndio kama passport na kibali cha kuonyesha kwamba ninyi ni mali ya Kristo. Atakapoondoka kwenu, huyo si ninyi hamtakuwa mali ya Kristo. Naongea na mtu mchana leo. Naongea na mtu mchana leo.
Asifiwe. Mnanisikia? Naomba niache dakika 2. Mahubiri yenyewe si muda bado umeshaisha. Namalizia tu yaliyosalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mnanisikia? Si mnanisikia? Okay. Ina maana Roho wa Bwana anapokuwa hayuko ndani yako, wewe unakuwa sio mali ya Kristo. Ndio maana katika maisha yako tafuta binafsi, wewe binafsi kuhakikisha Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Amen. Kitabu cha Warumi sura yake ya 4 mstari wake wa 15, 15, mstari wake wa 15. Mstari wa 15 anasema, kwa maana Roho mwenyewe anashuhudia ya kwamba sisi tu wana wa Mungu. Kwa lugha nyingine, Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako anaweza akashuhudia nafsi yako, akashuhudia moyo wako kwamba uko sawa na Mungu au hauko sawa na Mungu. Sema amen. Sema amen. Maana Roho Mtakatifu kama hayuko ndani yako, unaweza ukahisi uko sawa na Mungu, kumbe hauko sawa na Mungu. Lakini atakapokuwa ndani yako, umempa nafasi kwa kiwango cha kutosha, atakwambia mwanangu, hichi hivi ulivyo sio sawa. Mwanangu kazana. Mwanangu tafuta uso wa Mungu. Mwanangu fanya hivi. Sema amen. Kuna vitu vingi hautaambiwa lakini utavifanya. Amen. Kuna vitu vingi vya kiungu hautaambiwa fanya, lakini utafanya kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Na kuna vingine hautakatazwa, automatically utaviacha hata kama hujaambiwa kwamba acha. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa nini? Kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu ni kuangalia uhusiano wako na Mungu ukoje. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Jambo la mwisho kwa leo, yako mengi. Jambo la mwisho maombi. Jambo la mwisho maombi kwa leo. Amen. Jambo la mwisho maombi. Jambo la mwisho maombi. Ukiwa sio mwombaji, ni ngumu sana ushirika wako na Kristo kuimarika. Amen. Unaweza kuwa na rafiki yako kipenzi ambao hamuongei mara kwa mara. Unapokuwa na rafiki yako na hamuongei mara kwa mara, moja kwa moja uhusiano wenu au ushirika wenu utaanza kudhoofika. Amen. Kuongea mara kwa mara kutaimarisha mahusiano yenu. Sema amen. Na njia mojawapo ambayo Mungu amechagua tuseme naye, njia ya kwanza ni kwa njia ya maombi. Unapoomba maana yake unasema na Mungu. Amen. Hebu soma kile kitabu cha Isaya sura yake ya 43 mstari wake wa 26. Anasema njoni tusemezane. Amen. Unikumbushe, unikumbushe. Isaya 43:26. Isaya 43:26 anasema hivi.
Isaya 43
Isaya 26 anasema
43:26 inasema, unikumbushe na tuhojiane.
Unikumbushe kuhojiana manake sikuongea. Tuhojiane manake niseme useme. Amen. Niseme useme. Siku moja nilikuwa nafundisha mahali fulani nikawaambia lazima ifike mahali uombaji wako au aina yako ya kuomba ikue, iongezeke, itoke level ya kwanza, level ya pili mpaka ufike level ya juu. Amen. Maana ufike level ya kusemezana na Mungu. Maana unasema na yeye anasema. Amen. Unasema na yeye anasema. Kama nilikuwa nafundisha maombi ningesema Wakristo wengi leo wanapoenda mbele za Mungu wanaenda kuomba wakati masikio yao yamesiba, hawasikii kile ambacho Mungu anazungumza. Mfano, Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano, si ndio? Mfano, namwambia, hey, naomba maji. Hey, nipe maji. Chukua sasa. Amen. Sasa yeye anaweza akasema chukua hapa, si ndio? Sasa kama sioni, siyaoni, si ndio? Siyaoni. Amesha yako hapa niambia chukua, sioni wala sisikii. Mfano, aniambie nichukue.
Chukua. Chukua hapa.
Naomba maji.
Chukua hapa.
Naomba maji.
Chukua hapa.
Naomba maji.
Chukua hapa.
Ndio Wakristo wengi. Tuko pamoja. Tuko pamoja? Wakristo wengi wako hivyo. Amen. Aina ya uombaji wako. Yaani Maelekezo.
Amina.
Amen. Hataki kusikia.
Maelekezo.
Kuna vitu vingine vinafanyika kwa njia ya maelekezo.
Amina.
Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kuna rafiki yangu mmoja Tabora alikuwa anaomba Mungu, nipe mke, nipe mke, nipe mke, nipe mke. Bado alikuwa na uwezo wa kusikia. Alikuwa na uwezo wa kusikia kile ambacho Mungu anamwelekeza. Mungu anamwambia mke wako yuko Arusha. Mama yangu, Arusha hajawahi kusikia wala hapajui, pa kijani, pa bluu, pa njano, hajui.
Amina.
Tuko pamoja? Na ameambiwa aende Arusha. Akauliza Mungu, naendaje? Basi na yule mwanamke kule alikuwa ni mtu wa roho, na yeye alishaomba na Mungu alimwambia nakuletea mume wako. Siku fulani nenda stage, basi fulani, wa kwanza kushuka ndio huyo huyo. Unaona mambo ya Mungu yanavyokuwa. Unaona mambo ya Mungu yanavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule bwana akapanda kweli, amefika anashuka, anashangaa dada mrembo anampokea. Karibu kaka. Akamwangalia. Wazungu wanasema moyo nani, Wasukuma wanasema moyo ukamdondoke. Kucheki moyo ukadondoka. Hapo of course itakuwa. Yule dada akamwambia, samahani, nimeambiwa nije hapa, kuna mgeni ambaye Mungu amenituma kwa ndiye mume wangu. Ni mimi na mimi najua vipi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa nawaambia mabinti sio wachache. Biblia inasema hakuna atakayekosa mwenzie.
Amina.
Shida ukiro wako ni wasiwasi.
Amen.
Amen. Ukiro wako ni wasiwasi.
Wasiwasi.
Kama kiroho uko fiti, wewe huko masikio yako Mungu anakuambia mume wako yuko Temeke, mume wako yuko mahali, wewe usiune neno. Mungu anakupa lolote, achukua lolote basi, lolote. Maana wewe nakuelekeza mahali alipo. Uelewe. Amen. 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 Maandiko unachukua mke wa Masudi, kumbe huyo mke wa Masudi na wewe unaitwa Hamisi. Sio, unanielewa? Nini kitatokea ndani? Shida. Amen. Nini? Shida. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Unaposoma kitabu cha Wakolosai sura yake ya 4 mstari wake wa pili, huko nimeenda tu, amen, sio somo langu. Somo langu ni kuhusu kujenga ushirika na Mungu. Amen. Paulo anawaambia, unaposoma Kolosai sura yake ya 4 mstari wa pili, Paulo anawaambia dumuni sana katika kuomba. Amen. Mkikesha pamoja na shukrani. Kwa nini anawaambia wadumu? Kwa sababu kupitia maombi ushirika wao na Kristo utaimarika.
Amina.
Tuko pamoja? Utaimarika. Ndio maana mmoja kati ya watu walikuwa waombaji, Paulo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni muombaji sivyo kawaida. Wanatheolojia wanasema wakati amekutana na Kristo, Kristo amemtokea, akakaa zile siku tatu. Baada ya kuwa wanafunzi wamemkubali, alienda kwenye jangwa la Alabama akakaa miaka 3 usiku na mchana akitafuta uso wa Bwana. Na baada ya miaka hiyo mitatu alivyoenda, akaenda kwenye kanisa moja Antiokia. Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume 13 utakuta hizo habari. Akaenda pale, ukisoma pale wale watu walikuwa wanafanya nini pale kwenye kanisa? Walikuwa wanafunga na kuomba, wanafunga na kuomba. Kwa nini Paulo akafanya hayo yote kabla ya kuanza kazi? Alikuwa anatafuta kuimarisha kwanza uhusiano wake na Kristo uwe imara. Naongea na mtu, uwe imara. Ndio maana Paulo kati ya watu ambao wamesisitiza kwamba Paulo ni mmoja kati ya watumishi ambao wamesisitiza sana kwa habari ya uombaji. Unapoacha kuomba unadhoofisha uhusiano wako na Kristo. Unapoomba unaimarisha uhusiano wako na Kristo. Niliwaambia siku moja kanisani kwangu, hata kama unaomba kwa ajili ya kanisa, unaomba kwa ajili ya mtu mwingine, kuna faida ya ile kuomba tu, yani iko faida.
Amina.
Hata kama hauombi kwa ajili yako, no. Yani kile kitendo cha kusema na Kristo, kusema na Mungu, uhusiano wako unaimarika. Ndio maana Paulo akarudia tena kitabu cha Waefeso sura yake ya 6 mstari wa 18, Waefeso sura ya 6 mstari wa 18, akasema mkikesha na kuomba kila wakati, kila wakati, kila wakati, kila wakati.
Maanake kila muda na kila wakati maombi yao ni sehemu ya maisha yenu. Vitu hivyo vitatu vitaboresha mahusiano yako na Kristo. Amen. Uaminifu. Amen. Roho Mtakatifu na maombi ni vitu ambavyo vitaimarisha uhusiano wako kamilifu. Naomba tusimame kwa mujibu wa muda wangu umeisha. Na
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tamani kuishi maisha ambayo hata kama ufalme wako utapimwa kama vile ufalme wa Dario ulivyopimwa. Kitabu cha Danieli 5:25 mpaka 27 nilizungumza, lakini nikitaja, lakini sikukielezea. Anasema ufalme wake ulipimwa na akaonekana kwamba umepunguka, akaonekana hafai. Tamani kuishi maisha kama vile Danieli alivyoishi, kiasi kwamba hata waliotafuta neno la kumshtaki hawakuliona kwake. Waliotafuta kasoro hawakukuta kasoro kwake. Tamani kuishi maisha namna hiyo. Ushirika wako binafsi ni muhimu sana. Baraka, uponyaji, kufunguliwa, mafanikio kwa Mungu ni bonus tu. Ni vitu ambavyo Mungu anaweza kuvifanya ndani ya muda mfupi. Lakini mtamani Roho Mtakatifu, ujazo wa Roho Mtakatifu kila saa na kila wakati. Tamani. Lakini tamani kuyafanya maombi kuwa sehemu ya maisha yako. Mungu anataka maombi yawe sehemu ya maisha yetu. Ndio maana mbali na hawa watumishi kusisitiza tuombe kina Paulo, ye mwenyewe kwa kinywa cha nabii Zakaria, unaposoma kitabu cha Zakaria sura ya 12 mstari wa 10, akasema, nami nitamwagieni roho ya neema na kuomba. Roho ya neema na kuomba. Kwa nini nabii Zakaria anazungumza kitu kama hicho kwamba Mungu atamwagia roho ya neema na kuomba? Maana yake anajua maombi ni kitu muhimu sana katika maisha ya Kristo. Huombi maana yake unahatarisha uhusiano wako na Mungu. Unataka uhusiano wako na Mungu imara, maombi yawe ni sehemu ya maisha yako. Amen. Amen. Ifike mahali umtazame Kristo aliyekufa kwa ajili yako. Mtazame Kristo. Mwangalie Kristo. Mtafute Kristo. Yeye ana uwezo wa kusaidia. Inua mikono yako juu. Sema, E Bwana Yesu, neno lako nimelisikia, habari ya kuimarisha ushirika wetu na wewe Kristo. Asante. Nisaidie kuanzia leo. Nipe neema ya kuwa mwaminifu. Nijaze Roho wako Mtakatifu. Nipe roho ya neema na kuomba. Kuanzia leo maisha yangu yabadilike. Maisha yangu yageuke. Maisha yangu yawe vile ambavyo wewe unataka. Nisaidie. Nisaidie. Omba dakika chache, sema na Kristo, yeye aliye Mungu wako, aliye msaada wako. Zungumza naye dakika chache.